Bwana, siku ya leo ilikuwa ni siku ambayo imejaa stori nyingi kuhusiana na msanii Harmonize, kwani baada ya kuachia picha kupitia ukurasa wake wa Instagram ambazo ziliibua maswali mengi na kila kichwa cha habari kupitia kwenye mitandao, aliyeweza kuandika aliandika. Sasa stori iko hivi, hicho ambacho ulikitazama wakati Harmonize anaachia picha huenda kikawa si kile ambacho ulikuwa unakiwaza, kwani kupitia ukurasa wake wa Instagram aliachia picha mbalimbali akiwa yuko na mrembo au mwanadada Feza Kessy. Huyu ni mwanadada fulani hivi ambaye kitown town hapa ni superstar kweli kweli, na amefanya makubwa, ishawahi kushiriki kwenye Big Brother Africa. Kwa hiyo hiyo ikafanya watu wengi kujiuliza maswali, inakuwaje tena msanii Harmonize ghafla hivi, hata mwezi haujapita tayari kashahamia upande wa pili. Sasa wacha nikupe kile ambacho nimekiona kupitia kwa msanii Harmonize. Hii haikuwa vile ambavyo ulikuwa unawaza, kumbe ilikuwa ni video ambayo wameshuti pamoja na wimbo unaitwa Wote, unapatikana kwenye album ya Made for Us ambayo imetoka miezi kadhaa hapo nyuma. Sasa ukipita kwenye ukurasa wake ameweka kipande kifupi cha video na kuweka maneno haya, "Wote out now", akaweka emoji mbili tatu hapo na kusema "Thanks a lot Feza Kessy for making this look so sweet", akasindikiza na emoji ya kopa na kushukuru, na akaendelea kwa kusema "Someone told me we are so cute together", akasindikiza na emoji kama anafikiria hivi, na akasema "Link on bio, Made for Us the album". So wimbo huo wa Wote unapatikana kwenye album hiyo. Sasa maswali ambayo kila mtu alikuwa anajiuliza bwana, hii inaweza ikawa imeishia hapa. Na kama unatazama picha hizo ambazo nimekuwekea hapo, unaona kabisa ni jinsi gani wawili hao wamejiachia ndani ya video hiyo. Ningetamani kuweka kila aina ya picha, lakini kutokana na maadili, lakini pia hii ni media, siwezi kuweka hivyo vitu. Lakini kama utapenda kuenjoy zaidi, utabidi uende moja kwa moja kwenye ukurasa wa YouTube wa msanii Harmonize na kutazama video hiyo, utaenjoy kinoma noma. Ni bonge moja la video wamejiachia, unaweza kusema ni mtu na mtu wake bwana. Hata ile video ya Kajala wa kujiachia hivi, wamejiachia kinoma noma. Huenda bwana Harmonize alikuwa anakumbushia vile ambavyo alikuwa anavifanya huko nyuma. Mambo ni mengi sana, sio mimi, ila ni zile comment ambazo mashabiki wanazicomment hapa. Nimekuletea tu story hii ili upate kujua ni kitu gani ambacho kwa kinaendelea siku hii ya leo, na kimeishia hivyo baada ya msanii Harmonize kuachia video ya wimbo wa Wote ambao unapatikana kwenye album yake inafahamika kwa jina la Made for Us. Kama hujaitazama bado, nenda kwenye ukurasa wake wa YouTube unaweza ukaitazama. Tazama video hizo ambazo nakuwekea hapo. Kama utapenda kusikiliza na kutazama tena picha hizo kabla ya kwenda kwenye video, unaweza ukapita tena au ukairudia video hii kwa mara ya pili ili uelewe kitu gani ambacho kinaendelea siku ya leo. Lakini pia kuna story nyingine nyingi tulikuwekea huko nyuma. Kama utapita kwenye YouTube channel yetu Msasa Online, basi utakutana na story hizo. Hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kutoka tunapatikana kama Msasa Online. Ukiniachia comment yako utakomentisha kinoma noma. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.